Jua linachomoza kwenye kijiji cha Lukodi nje kidogo ya mji wa Gulu kaskazini mwa Uganda. Moja kati ya kumbukizi ya mauaji ya kikatili yaliyofanywa hapa na kundi la waasi wa LRA wakidaiwa kuongozwa na Dominic Ongwen, mzaliwa wa sehemu hii, inaonekana. Makumbusho haya yana majina ya watu 44 waliotambuliwa mara tu baada ya uvamizi uliofanyika tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2004.
This one here is my daughter's name who got burned inside the house by the LRA.
Hadi sasa familia mbalimbali zinaelezea majonzi yaliyowakumba tangu uvamizi huo uliofanywa na waasi wa LRA katika kijiji hiki na vingine kaskazini na mashariki mwa Uganda.
Ci cwero cwinywa ma lok eni ka inen ci ingolo lok tye kot myero kingol atir wek twero cwiny dano olo to opye ka dok pud dok cero lok tye iye nyayo dano ki cwercwiny.
Others were burned inside, others were stabbed by the bayonet, others were tied and thrown inside the house where they got burned and were looted everything they got.
Wakazi wa kaskazini mwa Uganda waliokusanyika katika kumbi mbalimbali wameshuhudia mahakama ya kimataifa ya ICC ikimsomea Dominic Ongwen kwa kupatikana na hatia 61 za uhalifu wa kivita na pia dhidi ya binadamu. Kwa maoni yao, wahanga na jamaa zao wana mtazamo kuwa adhabu yoyote kwa bwana huyo haina maana ikiwa watabaki katika maisha ya kuhangaika na kusononeka katika umaskini bila kupata fidia kutoka kwa serikali ya Uganda na jamii ya kimataifa.
Hata mimi wana mguu wangu hii, wana kama wewe wana hii damage ambao Ongwen anafanya rekodi.
Pat ki kica dong peke. Wakato ki i alac mapol, jami mapol otimme, to ngo weng ento dong watimo dong kica keken dong ci otum. Gin mo ma dong waromo timo pe, ento dong kuc aye wamito ni okelwa ki dong wan jo ma wadong ki i kom can wadong macalo an eni adong ki latin acel ento wonne bene peke, kobedo bene pe wa ka kwan ento dong wamito ni kimiwa dong twero kony aye i kom jami mubale ma dong can ma wakato ki iye-ni en aye dong legawa tye kenyo.
Kulingana na baadhi ya viongozi wa sehemu hii, serikali ya Uganda nayo inawajibika moja kwa moja katika suala la kuwafidia wahanga hao.
Kuna marisasi ambayo ya serikali aliua watu. Kwa hivyo kama uongozi ya dini tukaona kama msamaha na vile ile kuwasiliana kwa njia mzuri ndio naweza tibu na kuleta roho ya watu kukua pamoja, badala ya hata akiwa wakifunga Dominic Ongwen hawezi kubadilisha roho ya wale ambao hadi sasa watoto yawa iko bado kwa porini.
Baada ya kupatikana na hatia, Ongwen atasomewa hukumu yake kati ya tarehe 12 na tarehe 16 mwezi Aprili mwaka huu.